Shalome, shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ameweza kunipa kibali tena niweze kupata nafasi hii, mtoto wa Mungu, nikuletea habari njema. Sio ujanja nimetumia ili niweze kupata kufika saa hii au kuiona siku ya leo, au wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, unaponisikia au unapoungana nami katika maombi haya, hatujatumia ujanja wowote. Siyo fedha au mamlaka tungetumia, siyo siansi au siyo akili zetu, siyo mbinu fulani, lakini tunaamini kwamba ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu kuweza kuiona siku ya leo, kama maandiko yanavyosema katika Zaburi sura ya Zaburi ya 4 mstari wa 8, kulala kuamuka, tunalala usingizi na tunaamuka salama, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya. Basi mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tumukabidhi kipindi hiki, tumuombe ashushe Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu hagatawale kipindi cha maombi, hakuwe kiongozi, apate nafasi kubwa, haweze kuongoza sisi tukuwe chombo tu. Karibuni mtoto wa Mungu. Basi kabla ya kuendelea, tuende mbele za Mwenyezi Mungu ili Mungu atuwezeshe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante kwa kutuwezesha na kutupa nafasi tuione siku ya leo au saa hii. Hatukuwa wema uadilifu kuwazidi wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Kuna ambao tulikuwa tunawafahamu, kuna ndugu, kuna warafiki, jirani au wafanyakazi wenzetu au watumishi wa Mungu na watu wengine tunaojua. Hatukutaka ili waweze kutengana nasi, lakini wewe unatenda unaolitaka, yote ni mapenzi yako. Basi tunasema pokea shukurani na utukufu na heshima. Tupe wakati tungali tunapumua kutenda yale ambaye anakupendeza, e Mwenyezi Mungu. Basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha chini ya msalaba wako Yesu Mesia. Ninaanguka kifudifudi mimi binafsi. Bwana, moyo wangu uko wazi mbele ya uso wako, siwezi nkajificha. Naomba nikanyage nifyanyange mahala ambapo Baba sikuweza kuwajibika kama mtumishi wako, au mahala ambapo nimekuibia muda, mahala ambapo sikuweza kuwahudumia watoto wako ambao ningepaswa wote niwahudumie. Bwana, ninaomba nioshe, nitakase, nifyanyange. Achilia matone ya damu yake endelee kunidondokea. Ninakuja mbele ndani ya kisima chako cha utakaso. Naomba unitakase, unirehemu. Fua moyo wangu Yesu, mimi sifikie na siafa mbele ya uso wako. Wewe ni mtakatifu, nami ninatamani kuwa mtakatifu kama ulivyo mtakatifu, na ndio maana ninasema fua moyo wangu. Unajua ninapokanyaga ardhi tu ninatenda dhambi, ninaotazama katika ulimwenguni wa uchafu, ninatazama yaliyo machafu. Naomba nikanyage, nifyanyange, ili niweze kuja mbele zako kuinua mahitaji ya watoto wako, nikikuwa safi. Ukifua moyo wangu, ukiutakasa, nami ninatakasika. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Asante kwa kunipa kibali tena na wakati una muda na saa hii. Asante, utukufu na heshima ni vyako. Nikubalie nikuletee msikilizaji wangu mahali popote alipo, akijinyenyekesha, akijiweka wazi, akisema moyo wangu uko wazi mbele yako, akitamani damu yake muoshe, mutakase, muoshe basi, mutakase na muusafishe, umukanyange, umufyanyange, ila we maombi yake asikuwe kelele mbele ya uso wako, ila weze upata kibali mbele ya uso wako. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, asante kwa kuwarehemu, asante kwa kuwatakasa na kuwasafisha na kuweza kuwapa wapate kibali kuja mbele zako. Basi Baba, ninaomba unijaze Roho wako wa hekima, Roho wa maarifa akale juu yangu. Asante Roho wa Mungu katika muda na saa hii. Njoo ukachukue nafasi ndani ya moyo wangu, ukaenda ufundisha kile ulichokusudia kufundisha siku ya leo. Baba, ninaomba nisiongeze neno na moja au nisilipunguze lile ambalo umeweka ndani yangu. Basi fungua mioyo ya watoto wako wa kiume na kike kutoka katika pande nne za dunia. Neno hili watie nguvu tena, iwafariji, iwainue tena kusimama ukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante, naamini kwamba ninafunga chochote kinaweza kuharibu neno lako. Kuzimu imefungwa na shetani akasikia wa malaika wake wote hawana mamlaka. Ninavunja na kuvunja utawala wote wa Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Ninateketeza na kuharibu na kuvunja katika muda na saa hii. Bwana, tenda neema juu yetu, achilia mwangaza wako na nuru yako iwe juu yetu kwa ajili ya kipindi hiki cha neno lako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Shalome, shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii tena. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe ya maombi, kwenye magrupe tofauti, magrupe ya Tanzania, grupe ya Australia, grupe ya Amerika, naamini kwamba wamesikia maombi, wamesikia mafundisho ya mtumishi wa Mungu Jesca alivyoweza kufundisha, kuendelesha mafundisho juu ya Roho Mtakatifu. Naamini kwamba siku ya leo aliitia kwamba alisema tunahitaji Roho Mtakatifu, na alisoma neno kutoka katika Waroma, aliyosimamia ni neno kutoka katika Warumi au Waroma sura ile ya 8 mstari wa 26 hadi wa 27. Anaozungumza kwamba naye Roho Mtakatifu anatuombea kadhalika. Sisi hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kwa huzuni, kwa kutuombea na kulia, ili atuombee akamilishe matakwa yetu kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana alizungumza mambo mengi. Aliendelea kusema na kuitia watu wamruhusu Roho Mtakatifu, wamruhusu. Anakuambia baba, kijana, mama, umruhusu Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya moyo wako. Na alizungumza kusema kwamba tumepewa Roho Mtakatifu wa Mungu ili aweze kutuongoza, na tumuhusu huyo Roho Mtakatifu akatuongoze, akatawale maisha yetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtumishi wa Mungu alizungumza mambo mengi zaidi, na alisema wakati wa kuwa mazoezi au mazoezi kuitwa wa Kristo wa mazoezi umekwisha. Wakati tunaotaka ni wakati wa kukubali kumhusu Roho wa Mungu. Roho wa Mungu kiongozi, aongoze maisha yetu, aongoze huduma zetu, aongoze utumishi wako, aongoze kazi yoyote unayoifanya, asimamie. Tumusifu Yesu Kristo. Hayo yote mtumishi wa Mungu aliweza kuyazungumzia, akasema kwamba hatuwezi kukaa kwenye kanisa iliyo chafu. Roho wa Mungu aweza kukaa kwenye kanisa iliyo chafu. Roho wa Mungu ni mtakatifu. Mungu aweza kukaa katika sehemu ya takataka. Jina la Yesu lipewe sifa. Kama unahitaji Roho wa Mungu, ni lazima uandae maisha yako. Ni lazima uangalie kwamba yale matendo, ule uchafu uweze kuufagilia kwa njia ya toba na msamaha, kukubali kuoshwa na kisima cha utakaso. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini nami nimalizie mahali hapo ambapo mtumishi wa Mungu aliendelea kuwaitia kuendelea kumutaka Roho Mtakatifu ili tusikale katika maombi ya kimazoezi, ya kuzoea katika maombi ya kimazoezi, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji kama alivyoongoza mitume waliotutangulia wa kale, atuongoze akafanye kanisa upya, akaifanye upya, ili watu waweze kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati wa kusema kwamba Wakati wa kusema kwamba musisikie musiangalie ninayoyafanya, sikiliza neno, maneno ninayosema, umekwisha. Ni wakati wa kusema, ni wakati iga kama Paulo alivyosema, angalia ninavyompendeza Kristu, nanyi muweze kufuata mfano, muweze kumpendeza Kristu, sisi twende mbinguni wote. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, basi kabla ya kuendelea, tunaenda kusoma neno la Mungu. Ninataka nikutie moyo wewe ambaye umemtegemea Mwenyezi Mungu, lakini katika muda na saa unaponisikia, haijalishi naishi katika taifa gani, maeneo gani, lakini umekutana na changamoto, unasikia moyo wako unasitasita, lakini nataka nikwambie kwamba usisitasite, kwa kuwa yule uliyomtegemea ni Mungu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Danieli, aliyomtoa Danieli katikati ya simba, kwenye tundo ya masimba. Yeye atakusaidia, atakuokoa kutoka katika hali yako. Usiogope, lakini angalia imani yako. Tunaenda kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu inayotusaidia inatoa katika kitabu cha Sira, sura hiyo ya 34. Nitasoma mstari wa 16, mstari wa 16 hadi mstari wa nitamaliza hadi mstari huyu wa 19. Mstari wa 14, samahani, nitaanzia mstari wa 14 hadi mstari wa 19. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema kumcha Bwana. Wamchao Bwana wataishi, maana tumaini lao liko kwake yeye anayewaokoa. Amchaye Bwana hatakuwa na woga, hawezi kuogopa, kwani Bwana ndiye tumaini lake. Heri mtu ambaye anamcha Bwana, maana atatazamia yeye amtegemeze. Bwana huwaangalia kwa wema wale wampendao. Wale wampenda yeye ni ngao imara imara na tegemeo la thabiti. Yeye ni kinga yao mbali na upepo mkali, ni kivuli chao wakati wa jua kali. Yeye huwalinda wasijikwae, huwasaidia wasianguke. Amen. Na mstari wa 20, wacha ni usome. Bwana huwajaza mioyo furaha na huyatia macho mwanga. Yeye huwapa watu afya, uhai na baraka. Neno hili ninaomba ukipata na wakati ulirudilie kitabu cha Sira sura hiyo ya 34 mstari wa 14 hadi mstari wa 20. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, ambaye ni neno inakuja ukutia moyo. Neno hii inakuja utia moyo wewe mtoto wa Mungu uliokuwa katika changamoto, unaompenda Mwenyezi Mungu, lakini na ndio maana ili usilegee, usikubali kuzama tena. Ni hiyo habari njema ambayo nimekuletea katika siku ya leo. Ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, haijalishi uko katika changamoto. Kweli unalia, kuna wakati unasema nifanyeje, lakini nataka nikwambie kwamba usirudie nyuma, tazama mbele kwa mbele, usitazame nyuma tena. Ukitazama nyuma utaanguka. Usianze kufikiria kwamba Ibilisi ni mpumbafu, ni pumbafu ataweza kuelekeza. Heri umtegemee binadamu, kwa sababu uchumi wako umeshuka au mambo amebadilika. Angalia katika umefukuzwa kazini, na inawezekana wengine watakwambia hapo kuna umeingiliwa.
Ni lazima uende kuangalia ni kitu gani, kwa sababu naunguza mtoto wako, kwa sababu mtoto wako kuna changamoto. Lakini nataka nikwambie, kama wewe umekubali kumpokea Mwenyezi Mungu, usikuwe na hofu. Mungu tunaomwamini ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ni Mungu wa Danieli. Danieli alitupwa katikati ya simba. Ninajua wengi wanajua maana ya simba, simba ambazo zimefungwa bila kula chochote, lakini alizifunga midomo kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu. Wewe usiogope, lakini inua imani yako, simama ukakuwa imara katika imani na uombe, na usiseme sijui jinsi ya kuomba. Kama nimekwisha sema, mtumishi wa Mungu alisema, naye Roho Mtakatifu anatuombea. Tumusifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linatuambia kwamba wamchao Bwana wataishi, maana tumaini lao liko kwake yeye anayewaokoa. Umemtumaini nani? Ni nani anayeweza kuniokoa? Ni nani aliyo na neno la mwisho? Heri aliyomtumaini, waliomtumaini Bwana, yeye ambaye anawaokoa. Atakuokoa katika changamoto uko nayo, atakuokoa katika magonjwa uko nayo. Haijalishi amekuandikia namna gani, lakini kama wetegemeo lako ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliongoza wana Israeli, na kuambia kwamba ukiendelea kusimama imara, usitazame ni magonjwa gani. Yesu hashindwe na magonjwa yoyote. Yesu hashindwe kuponya. Tumusifu Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyo na neno la mwisho kwa binadamu. Yeye ndiyo aliyo na neno ya mwisho kwa binadamu, sio mtu mwingine. Yeye ni yeye peke, ni yule yule alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Yeye habadilike kama maandiko yasemavyo, habadilike. Soma Waebrania sura ya 13 mstari wa ule wa 8. Yesu alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Yeye ni yule yule, kazi alizozitenda jana na leo anazitenda, hata daima atazitenda. Heri mtoto wa Mungu, simama tena anze kuomba. Siku zilizopita nilisema, uliona kwamba nilisema wakati unapofika katika changamoto unapungukiwa na kuomba, ukikuwa unafunga unaacha kufunga, unaona kwamba inakwisha. Unapoacha kuomba na ndipo na kumefungua mlango wa Ibilisi. Haleluya, haleluya. Lakini habari njema nakwambia kwamba heri endelea kuangania imani, kwa sababu Mungu kuwaokoa wale wampendao, kuwaokoa wale wanaomtumaini. Au umetumaini nini? Umetumaini fedha? Umetumaini fedha, niungua hii fedha itaniokoa, niungua nipata shida hii itanisaidia. Umetegemea mganga wa kienyeji fulani, huyu atanisaidia. Nipata na changamoto na mchawi, nitakimbilia kwa yule mganga wa kienyeji, yule atanipa mizizi ya kunikinga. Hore mtoto wa Mungu. Lakini leo ninakwambia habari njema, ninawatia moyo na wale wengine ambao wamemtegemea Mwenyezi Mungu na wale ambao hawajamtegemea, ninawaita wamtegemee Kristu, wamtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye kuwapa wokovu, yeye kuwaponya roho na mwili. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, unafikiria nini? Unategemea nani? Unategemea binadamu? Mungu kujishughulikisha na wale wanaojishughulikisha naye. Na tunajua katika tukisoma neno la Mungu katika Mithali ile sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 19, tunajua kwamba Mungu anasema kwamba yeye anawapenda wale wanaompenda, wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Kama unahitaji, wengi wanasema mbona ninaomba lakini sijasikia sauti ya Bwana. Tenga maisha yako, jitengeneze salama. Angalia jinsi unavyowajibika na jirani yako. Angalia kama kuna mtu umemfunga haujamsamehe. Tunajua maandiko matakatifu katika Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15 inatuelekeza kama msipowasamehe Waliowakosea dhambi zenu, naye Baba wa mbinguni, Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Na hatuweze tukifunga watu hatuweze ukua, hatuweze kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, ndani yetu atakuwa takataka, ndani yetu atakuwa vidonda, na Roho wa Mungu atakara wapi? Ili aweze kutusaidia kuomba, ili aweze kutusaidia kuyajua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, mtoto wa Mungu, unakubali katika siku ya leo, unasimama tena kuanza kuomba, unasimama tena kuendelea kufunga, unakubali hata uchumi umeshuka, unajua kama Mungu wetu anashughulika usiku na mchana, masaa 24, na anakupenda wewe unaomupenda, wewe unaojishughulisha naye, lazima naye akupenda, mtoto wa Mungu. Hii ni habari njema, ninakuja kuinua tena katika imani. Usimame tena, ukaze mwendo tena. Hatujafika, lakini tunakaza mwendo, kwetu ni pale mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu, utajiri na heshima viko kwa utajiri na heshima viko kwa Mwenyezi Mungu, viko kwa Mungu. Yeye anasema viko kwangu, mali ya kudumu na fanaka viko kwa Mungu, kwa sababu mali yake ni ya milele, utajiri wake ni wa milele, sio utajiri wa kibinadamu, sio utajiri wa hapa dunia. Tunawajua watumishi watajiri wengi tukienda kuwazika kaburini. Kama utajiri hawajapata utajiri yule wa Mungu, ule utajiri wao utafaa nini? Nijiulize mtoto wa Mungu, tusikuwe wapumbafu, lakini tuweze kujua na kutambua. Kama tukuweze kutenda mema, tungali tunapumua, tukienda kaburini tutatenda mema tena. Wakati wa kutenda matendo mema atakuwa ameishi. Mungu ndiye ana utajiri wa kudumu. Mkimbilie Mwenyezi Mungu. Kama hujui njia kuweza kutengeneza maisha yako, shirikisha watumishi wa Mungu, watu ambao Mungu amewajalia neema, watakuongoza na kukusaidia ili uweze kuinuka na kuendelea kukaza mwendo katika safari yako na kuweza kuitunza imani yako, kama Paulo alivyosema, nimeitunza imani yangu, ninafika na wakati wa kufariki umekaribia, ninasubiri tu kupewa taji ya kazi niliyoifanya. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana ninakwambia kwamba hii ni siku yako ya kuinua tena, ni siku yako ya kukutia moyo tena. Usimame tena, usikate tamaa tena, uendelee kusimama imara. Kama ulikuwa unatoa sadaka, endelea kutoa sadaka. Kama ulikuwa unatoa fungu la kumi, endelea kutoa fungu la kumi. Kama ulikuwa unaomba, endelea kuomba. Kama ulikuwa unafunga, endelea kufunga bila kuangalia majaribu, kwa sababu majaribio, Yesu alisema kwamba majaribio tutayapata duniani, tutakutana na masumbufu, lakini tutazame msalabani, tumutazame yeye ambaye abadilike, alishinda ulimwengu. Soma neno la Mungu katika Yohana sura 16 mstari wa 33. Tunaishi kwa matumaini, kwa matumaini. Tunajua tunaomtumaini sio binadamu, sio binadamu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema wakati wa mazoezi wa maombi umekwisha, ni wakati wa kumuhusu Roho Mtakatifu. Tusikuwe Wakristo wa mazoezi, tusikuwe Wakristo unaitwa Wakristo wa kanisa, lakini tunahitaji Wakristo naisema kwamba tumepokea wokovu, tumeacha ule utu wa kale, ule utu wa kale tumeuvua, ule utu wa kale wa mazoezi tumeuvua. Siyo mazoezi tena kuingia kanisani, lakini tunajua kinachotupeleka. Tunaenda kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Wakristo wa mazoezi, itakuwa leo ninatoa kanisani na jioni naenda kwa usiku wa manani naenda kwa mganga wa chenyeji, ninaenda kutolea sadaka tu miungu, ninaenda kumtegemea binadamu, ninaenda kwenda kwipembe naweka mizizi na kuja usiku, ninajificha macho ya binadamu, lakini kuna Mungu ambao huwezi kujificha. Kuna Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, amejaa macho mwili wote, hauwezi kujificha. Anayaona, Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema achana na mazoezi, achana kuwa katika ukaa katika kuwa kwenye mazoezi. Mazoezi tunasema tuwe wa Kristo, lakini ungali mchawi, ungali mchawi, ungali mshirikina. Ninatoa kanisani, ninaenda kuomba, ninaenda kuomba ili nionekane mbele ya macho ya binadamu, lakini uzinzi siniache, uzinzi siache, usharati nisiache, na msaliti baadaye, na msaliti mume wangu, na msaliti mke wangu. Ninatamani wake wengine, wake wengine, wanaume wengine. Unasema Mungu Bwana Yesu asifiwe, hawa tumsifu Yesu Kristu na mambo mengine kadhalika. Lakini hii imekwisha. Kama tunataka, kama mtu amesema, ni kuvua ule utu wa kale, ule ukovu tuliopata kupitia Kristu aliyomwaga damu yake, aliyochomwa mkuki, aliyopigiliwa mijeledi msalabani, tuupokee. Tumusifu Yesu Kristu. Tutengeneze maisha yetu tungali hai. Mungu anawapenda wale wanaompenda. Na ndio maana tulikuwa wazoezi, hatutajua tena thamani ya kuweza kumtolea Mwenyezi Mungu, hayo kuweza kuiunga Injili, kuinga mkono. Haitawezekana, utaweza kujua, hautatambua maana gani, ni kwa nini natakiwa habari njema ihubiriwe ulimwenguni. Umefika wapi? Hautaweza kujua usipokuwa na huyo Roho Mtakatifu kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Hautaweza kujua nyakati tunazozifikia, siyo nyakati za mazoezi. Mtumishi, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, ingekuwa heri ukaanza kujitengeneza. Wakati unakuja, wakati unakuja wa mwabudu wa ukweli, wa mwabudu wa ukweli watamwabudu katika roho na ukweli. Na wale waliokuwa Wakristo wa zoezi watajulikana. Kuna wakati watajulikana. Uliokuwa unajificha, unajiendea kanisani, umewekea mzizi ndani ya nyumba yako, ndani ya nguo yako, umeweka mzizi, umeweka ndani ya nguo ya ndani, umeweka mzizi, umewekea kichwa cha nini sijui. Lakini ujue wakati unaokuja, kuna wakati utaweza ukaingia kanisani. Ukiingia utaaibika ndani ya kanisa. Kuna wakati utaibikia mahali hapo. Ndugu zangu, tuvue, tuangalie nyakati tunazozingiria, nyakati ambazo zilitabiriwa na manabii wa kale waliopita. Wakati umefika, Mungu alivyosema kupitia nabii Yoeli, nitaimwaga roho kwa walio ulimwenguni, nitaimwaga roho yangu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini unataka kubakia katika Ukristo wa mazoezi, huo huku unapita. Chagua njia moja. Hatupaswe kuwa furugu furugu, hatupaswe kuwa baridi na kuwa moto, itawezekana kama umekubali kumchagua Kristo, na mchagwe na umutumikie, na matendo yakazale matunda, na matunda ya kudumu. Imekisha kusema kwamba musiniangalie, musisikie maneno, musikize maneno, msiangalie. Hayo maneno ataweza kusaidia nini? Ni wakati usema wewe ambao umekubali kumtegemea Kristu, umekubali kumkabidhi maisha yako, umekubali kumtumikia, ni wakati wa kusema nifuate kama Paulo alivyosema, nifuate, mupendeze Kristu kama nami nilivyompendeza, kama nami ninavyomtumikia. Mutumikie Kristu, jitabishe kwa ajili ya Kristu kama mimi nami ninavyojitabisha. Tumusifu Yesu Kristu. Jitoe kwa Kristu kama mimi nami ninavyojitoa. Jiachie, toa sehemu yako kwa ajili ya Kristu. Na ndio maana ninasema watoto wa Mungu, mahali ulipo, endelea kutafakari. Heri wewe ambao umemchagua Kristu. Haijalishi uwe katika changamoto, lakini ninasema heri wewe ambaye Kristo ndio msaada wako. Haijalishi uwe katika changamoto, Lakini ninakupongeza wewe mtoto wa Mungu, kama neno la Mungu imeendelea kusema kwamba heri mtu ambaye anamcha Bwana, heri mtu, ni maandiko. Heri mtu ambaye anamcha Bwana, ambaye amemfanya Bwana kuwa ngome yake, kuwa msaada wake, kuwa tegemeo lake wakati ngumu na wakati wa furaha. Tumusifu Yesu Kristo, maana anamtazamia yeye amtegemeze. Bwana huangalia kwa wema wale wampendao. Nilisema Mungu anawapenda wale wanaompenda, wanaojishughulisha naye, naye atajishughulisha nao, atakusaidia. Unajitoa kwa ajili ya watoto wa yatima, unajitoa kwa ajili ya wajane, unajitoa kwa ajili ya habari njema, unajitoa kwa ajili ya kuunga kanisa, ya kusanua kanisa, ya kujenga kanisa. Mungu naye atajishughulikisha na wewe. Lakini kama kuna uongo, mtumishi wa Mungu ndiye alisema, wakati kunapita, ndugu yangu, tutazame nyakati zilizoandikwa na zilizosemwa. Soma Biblia vizuri, utaelewa na utaweza kujua tunaishi katika nyakati gani. Na ndio maana hatuogope, kama maandiko yalivyosema mahali hapa, hatuweze kuogopa kwa sababu tunajua Bwana ni ngome yetu. Bwana huangalia kwa wema wale wampendao, hata kulinda, hata uko katika changamoto, hata umenyanyasiwa, hata wamekuonea chuki, hata wakupende, lakini angalia imani yako. Mungu yupo kutawala, Mungu yupo kusaidia, Mungu wetu harara asinzie usiku mchana, yeye atakuokoa. Aliyomtoa Petro ndani ya gerezani atakutoa ndani ya kifungo, atakusaidia ndani ya shida yako uko naye na bosi wako na wafanyakazi wenzako, atasimamia, atasimamia. Kuna wakati anaoweka kuwatawala watoto wake wale ambaye wanamtumaini usiku na mchana, ndiyo tumaini yao. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana ninasema achana kutegemea mizizi, achana kutegemea mganga wa kienyeji, achana kutegemea fedha. Fedha itakusaidia, haitaweza kukuokoa, haitaweza kukuponya, haitaweza kusimamisha nyakati ngumu. Changamoto ya coronavirus inazidi kutisha ulimwenguni wote. Watu kaa katika oga, uchumi umeshuka na kusema tufanyeje? Hakuna msaada mwingine ambao magonjwa anayoshika mafua na funga anaikatile pumuzi isiweze kupumua. Na ndio maana kila mara ninasema tegemea damu ya Yesu peke yake. Yeye inapita, inasafisha. Ni damu ya Yesu ndio tumepewa, iponye roho na mwili. Ni damu ya Yesu. Iruhusu damu ya Yesu ingilia maisha yako. Unasumbuliwa na wachawi, unalala usiku asinzie, unaona ndoto za ajabu, unakimbizwa na umbwa, unakimbizwa na wanyama, unaona wako wanakimbia juu yako, unaona watu wamekulalia na kupumua upumue, unasikia upumue, unapiga kelele upumue. Lakini ninakwambia, ili unataka kuvua ndoto hizo, mwende Kristo. Karibisha Bwana wa mabwana, mwana wa kondo, Yesu Kristo Nazareti, aliyotoa uhai wake, aliyokuja ili mimi nipone, ili wewe upone, ili wewe ulindwe kwa amani, ili wewe uwekewe ulinzi kwa damu yake ya pekee. Haleluya, mtoto wa Mungu. Tumruhusu Mungu awe ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kama mtumishi wa Mungu alivyosema.
Ndio maana neno la Mungu linasema yeye ni kinga yao mbali na upepo mkali. Yeye ni kinga yao. Mungu ni kinga yetu na upepo mkali na changamoto na yatakapotokea na magonjwa nyakati, hatutaogopa, lakini tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kuishi au kufariki, aliyo na neno la mwisho, aliyo na neno la mwisho ni Mwenyezi Mungu. Na utakapotambua neno hilo, mimi niliitambua naondolewa hofu yote. Ninajua kuishi ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akisema, mtumishi wangu, mtoto wangu njoo, na siweze ukatara, kwa maana nilitambua kwamba aliyo na neno la mwisho juu ya binadamu ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana utaishi kwa furaha, kwa amani, ukisema Bwana kiusu niishe, ninaishi. Haijalishi na anakuwa changamoto namna gani, haijalishi nitapita kwenye changamoto namna gani, lakini aliyo na neno la mwisho ni Mungu wetu wenye nguvu, Jehova Jire. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, katika siku ya leo basi endelea kutafakari, endelea kuangalia ukuu wa Mwenyezi Mungu anaotutendea na tumutegemee. Uamuke tena uanze kuomba. Kama ulikuwa unaamuka saa 9 ya usiku, saa 6 ya usiku, unaomba alfajiri saa 11, unaomba mchana saa 9, saa 6, endelea kuomba tena. Kama unaomba saa 3, endelea kuomba tena. Kama ulikuwa unafunga masaa 24, endelea kufunga tena, au masaa 12. Lakini usitishwe na ule mwovu shetani. Ibilisi kazi yake, mafanikio niliyoyasema na leo ninayasema, anapata mafanikio kwa kutia woga. Kama kikutia woga na ukikubali, hapatafanikiwa. Hakitia kwamba wewe hautaweza kufanikiwa, hautaweza kupata kazi, unaanza kutetemeka, unaanza kunungunika, unaanza kuona ni kweli haujapiga magoti, ujue kuna Mungu aliyokuweka. Unapoambiwa mchako na mtu anakutisha na kwambia leo wewe nitakukomesha, nitakuonesha. Unapanda sema ambapo ipandwe. Unanifahamu mimi, unanijua mimi. Anakwambia hivyo mahali ulipo, anakwambia nitakuonesha, na unaanza kutetemeka, unaanza kujikojolea, unaanza kujikojolea, unakosa cha ufanya. Hapo tayari Ibilisi hajafanikiwa. Ni lazima tujue mbinu za Ibilisi. Hatafanikiwa. Lakini kama ukisema wewe umetaja na mdomo wako, haujui unayoyasema, mimi ninaomwamini ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye atanipigania hata na mizizi yako, hata unaojivunia, ushirikina unaojivunia, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Simba wa Yuda yupo, aliyo na funguo ya mauti na kuzimu yupo, ni Mungu peke yake. Yule mtu atashindwa, mafanikio yake hatapata mafanikio tena, hatapata mafanikio tena. Wengi wanasema, anakwambia shetani, mtu usiojiuza, usiouza mwili wako, usipo ufanyaje, hautakuwa na furaha, hautaweza kupata fedha. Jifurahishe, furahisha kimwili. Kila wakati ninawaambia duniani imeharibika kwa uzinzi. Uzinzi umeharibu, uzinzi umejaa ulimwenguni, umejaa uzinzi, usharati. Ndoa hazidumu tena kwa kuondoa upendo umeondoka. Unaompenda huwezi kumsaliti, unaompenda huwezi kumsaliti, unaompenda huwezi kumletea mke wa pili, unaompenda hawezi kwenda kuvuja kuingilia ndoa ya mwingine. Hauwezi wewe mama kwenda kuingilia ndoa ya mtu mwingine. Hauwezi kuangalia jinsi ya kuivunja unaomupenda. Na ndio maana siku za mwisho maandiko yanasema upendo utafifia, na upendo umeanza kufifia.
Hakuna upendo, uzinzi umejaa. Tuachane na mataifa ya huku ya nje ambao basi wanaume wanalala kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, lakini hata ulimwenguni mwingine uzinzi umezidi. Mume unakuta na wanawake watano, mke anaenda ingilia katika ndoa ya mwenzake, hakuna upendo. Anakuwa mke wa tano, wa nne, wa sita, mke wa pili. Tumusifu Yesu Kristo. Na tunaishi katika maisha ya mazoezi. Unasema mimi ni Mkristo, tunaenda tunasema, lakini chukua mwamuzo. Mungu anawapenda wanaompenda, anajishughulikisha na wale wanaojishughulikisha nao. Tengeneza ndoa yako, tengeneza ndoa yako, rudilia mke wako, weka mkataba na Mwenyezi Mungu, seme sitarudia usaini, sitarudia kumsaliti mume wangu, sitarudia kumsaliti mke wangu, sitaenda nchi zingine kufanya uzinzi kwenye magesta, sitaenda, nimeenda kufanya biashara, lakini naenda kufanya uzinzi kwenye magesta, ninaenda kukutana na wanawake kwenye magesta, ninaenda kukutana na wanaume kwenye magesta. Unaenda kwenye mahoteli, kwenye magesta, mnakutana na wanaume, mnakutana na wanawake. Umewacha watoto wako, umeacha mke wako, umeacha mume wako. Vua. Yesu anakuambia vua. Yeye atawalinda wale wanaomlinda. Kama tukiishi maisha hayo, tutaishi tumekaa kwenye mkaa. Ukweli ni lazima uhubiriwe, ni lazima ukweli ni useme. Tutaishi tukikala kwenye mauti. Kuna watu wanaishi hawamjui Mungu kama neno la Mungu, kama nyimbo inavyosema. Wanaishi katika maisha ambao unawaona lakini ni wako vizuri, wamevaa vizuri, ni wabinti wazuri, ni wamama wazuri, ni wababa wazuri, lakini ndani walishaoza, ndani walishaoza, ndani walishaoza, kwa sababu wamemkataa Kristu, kwa sababu amekataa kuvaa moyo wa Kristu. Tumusifu Yesu Kristu. Leo mtoto wa Mungu ukachukue mwamuzo, uchukue mwamuzo. Na neno lake naendelea kusema kwamba yeye atazidi kuwalinda na kuepusha na yale na upepo mkali na changamoto wanaomtegemea, wanaomtumaini. Na mstari wa 20 ulisema kwamba alianza kusema kabla mstari wa 20 anasema huwasaidie wasianguke, na atakusaidia kama umemruhusu. Roho wa Mungu ndio kazi, atakuelekeza. Jana nilisema na mtumishi wa Mungu alisema atakuonesha mazuri, mema, kutenda mema, na atakuonesha na yale mabaya. Na ndio maana tunamtamani Roho wa Mungu, tunatamani ndani ya maisha yetu, tunatamani Mungu akae ndani yetu, kama maandiko yasemavyo, miili yetu, kama mtumishi wa Mungu tena alivyosema, ni ile hekalu, ni hekalu ya Roho Mtakatifu, ni kanisa ya Roho Mtakatifu, na tumuruhusu Roho wa Mungu akae ndani yetu. Lakini kama tumeruhusu usharati, tumeruhusu uzinzi, tumeruhusu uongo, tumehisi majivuno, tuliruhusu ushirikina, tumeruhusu wizi, tumeruhusu majivuno au chuki au ubaguzi, Roho wa Mungu naye ataikala wapi? Roho wa Mungu naye ataikala ndani wapi? Hatapata nafasi ndani ya miili yetu? Hatapata ndani ya miili yetu? Mtoto wa Mungu, jiulize. Mungu ni mtakatifu na nakara maeneo alipo watakatifu. Andala siku ya leo, kubali kufagilia, ukaitafute sehemu ya Mungu, umupe nafasi ndani ya moyo wako. Roho wa Mungu akakae, hakuwezeshe, hakuangazie kama nuru, hakuoneshe kutenda na yale ambayo hautaki ya kutenda, hautaki kutenda. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Naamini kwamba neno litakusaidia na itawasimamisha tena walikuwa wanaregea, na wengine tena watamrudilia Mwenyezi Mungu na kuanza kusonga mbele na kujua kwamba tumaini letu kweli ni Mungu. Hapa duniani hatuna makao ya ukaa daima. Ninakwambia mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Kuna siku hapa sio tutaishi, lakini kwa wale wanaozidi kujiandaa na kujenga nyumba zao na kwenda kutenda matendo. Kuna ambao nyumba ilishafika kama maeneo haya, Wengine imepanda, wengine wameweka mabati, wengine walishaweka, wengine wako wanaweka simenti ndani. Nyumba ya ukali ya mbinguni. Kama Mungu aliyokujalia nyumba ya duniani, aliyokujalia nyumba ya duniani, na ukajenge nyumba mbinguni. Ni bora uikose duniani, basi uipate mbinguni, ambapo ndonda hazifike, wiza wafike, ambapo tutaimba na kushangilia masaa 24 kwa siku bila kuchoka. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana kuwajaza mioyo ya furaha. Bwana atakujaza moyo wa furaha. Hautakuwa wenye manunguniko, hautakuwa wa kulia kila siku, lakini atakuwekea wakati wa furaha, wakati wa furaha kwa kumemchagua na kumtegemea. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana nasema kwamba yeye yatia macho mwanga, hataweka mwanga ndani ya macho yako, hataweka mwanga ndani ya biashara yako, ndani ya huduma yako, kwa yale unayoyafanya. Yeye ataweka tangazia macho yako, uyaone yale Mungu anayoyahitaji, uyaone, uone kazi zake Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye kuwapa watu afya, uhai na baraka. Nani tunamkimbilia mtoto wa Mungu? Mungu kukupa baraka, afya na kukupa uhai wa milele. Baraka zinatoka wapi? Uchumi unaohitaji, mwanaume unahitaji, mwanamke unahitaji, biashara miradi yako unahitaji ende sawa, huduma yako unahitaji ende sawa. Ni nani anaotoa baraka? Ni nani anaotoa afya kuweza kutimiza ile kazi Mungu aliyokuahidia uitimize duniani? Ni nani anaotoa uhai wa milele? Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Huyu ndiye Mungu pekee anaweza kutusaidia, anaweza kutuokoa, anaweza kutuponya. Ni huyu Mungu, hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine anaweza kutusaidia, ambaye aliyo na afya, ambaye anatoa baraka, ambaye ndiyo anatukabiza furaha. Ninaamini katika muda na saa hii utafuraha tena, utacheka takwa kwa neno hii inakurudisha tena moyo, inakurudisha tena kusimama na kujua kwamba leo kuna lia, lakini kesho kuna furaha. Haleluya, haleluya, kesho kuna furaha. Ulivyo leo sivyo utakuwa kesho. Maumivu uko nayo, hautabakia katika maumivu hayo. Ukijiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu, kubali kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Usibaki katika hali ya kunungunika na kujidoga na kuona kwamba Mungu hawezi. Hakuna jambo lisiyowezekana. Luka 18 mstari wa 27. Lisipowezekana mbele ya binadamu, mbele ya Mwenyezi Mungu inawezekana. Yesu akamwambia Marita, Marita, sikwambia ukiamini utaiona utukufu wa Mungu. Marita anamwambia hapana, Lazaro amekaa siku nne kaburini, ameasha kunuka. Hapana. Yesu akamnyamazisha, nimekwambia utakapoamini utaona utukufu wa Mungu. Sijui uko katika nchi gani, sijui unapitia changamoto namna gani, lakini nikwambie tu, ukiomba ukiamini, inua. Tunafikia katika kipindi cha pili, tunaenda kuomba. Ninaukaribisha ukajiandae. Sijui ni changamoto uko nayo. Inawezekana ni changamoto ya ndoa. Inawezekana unanisikia una changamoto ya uchumi wako, wa biashara yako, kampani yako, kazi yako, matatizo ya watoto, matatizo ya kukosa kodi, matatizo ya kukosa matibabu. Lakini ninakwambia kwamba unaamini kama Kristo ndio tegemeo lako, una matumaini naye, una imani naye, wende kuomba pamoja nami. Inawezekana leo uko katika hoi, Kuna wengi wako na pumulia katika mipira, mafua yake amefunga. Weka mkono wako kwa imani na ukaseme, Yesu, pitisha damu yako ndani ya mafua yangu, nami mafua yangu yatafunguka. Pitisha damu yako ndani ya jisho langu, na jisho langu itakuwa salama, itakuwa salama, mishipa itaachilia. Weka mikono, inua mkono wako juu ya kichwa chako. Wewe kichwa kinakusumbua, kichwa kinakuumiza masaa kila wakati, mwekee mtoto huyo ambaye imeshindikana, amechanganikiwa, lakini omba roho ya utulivu ikamwingilia mtoto huyo. Roho iliyokuwa ndani ya Yesu ikaingie, ile roho ya kuchanganya inayomchanganyisha inayomfanya kuwa kichaka ikamwachilie. Roho ya Ibilisi, roho ya washirikina ikaondoke na irage kabisa. Inawezekana amemeza, kuna mambo amemeza, omba ende kuyatapika. Weka mkono juu ya tumbo lake na ukaombe kwa damu ya Yesu, ukaamura kaende kutapika, avitoe ndani ya tumbo lake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kuomba. Enda kujiandaa mtoto wa Mungu. Muwekee omba kwa ajili. Chukua vyeti vyako, unahitaji kazi. Unahitaji kazi. Umeomba, unahitaji kwenda kusoma. Chukua naomba kwa ajili ya passport ya visa. Endelea kuomba. Chukua vyeti vyako vya maombi. Tunaenda kuomba. Mweke mkono aliye mgonjwa. Maeneo ulipo, omba kwa ajili unaenda ufanye operation. Weka mara ambapo amekwambia utafanya operation. Wewe mjamzito, wewe unakaribia ujifungua, au unahitaji ujifungua salama. Wewe unaitwa mutasa, inua mikono yako ndani ya tumbo lako. Na wale walio na magonjwa ya tumbo, magonjwa ya estoma, na nyinyi ambao walio na kansa, weka mara ambapo nasumbuliwa. Kwa imani, kwa imani. Yesu anamwambia Marita, Marita, nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Nawe ukiamini, baba, kijana, binti, usishangae mkono wako kinyoroka, mguu ukikuwa sawa, vidonda vile vya kansa vikikauka, mishipa ikiungana, mifupa ikiungana, macho yake kiwa sawa, masikio yake kiwa sawa, mtoto wako ndani ya tumbo lake kikuwa sawa. Usishangae, lakini unaomba imani. Mimi sina kitu cha kukusaidia, lakini ninaita damu ya Yesu. Damu ya Yesu nina uwezo kufanya kila kitu. Ukiamini, mimi ni chombo, ninaruhusu damu ya Yesu ikapite mahali ambapo waliojiandaa, ikawaponye roho na mwili, ikatende kama vile inavyotaka kwa njia na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anza kuita damu ya Yesu, mtoto wa Mungu, mahali ulipo.
Kusafisha kabisa.
Tuombe.
Damu,
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante.
damu
Asante kwa ajili ya neno lako.
Yesu.
Asante, neno hili imeenda kufungua mioyo ya watoto wako tofauti, wanaokuamini na wasiokuamini. Inaenda kuwavuta wengine, kuwainua wasonge mbele, waliokuwa wameishiwa, walikuwa wameishiwa na nguvu ya kuendelea, lakini neno litawatia moyo. Basi Baba, waliokubali katika siku ya leo nao wamekubali kuamka tena, walikuwa wamechoka, wamekubali kuvua mwili wa kale na wavikwe mwili wako Yesu Mesia. Usinyamanze kimya, nami ninakuhitaji muda na saa hii. Ibilisi asiwazuru, Ibilisi akasikie na wamalaika wake wote, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mumea ambayo Mungu hajaupanda, wende kuondolewa ndani ya mioyo watoto wa Mungu, wende kuondoka. Mumea wa uzinzi, mumea wa usharati, mumea wa uongo, mumea wa majivuno, mumea wa kiburi, wa ukula rushwa, wa ubaguzi na mambo mengine kadhalika. Bwana.
Ninaomba mumea wa wizi uende kutoka ndani ya mtoto wa Mungu ambaye anahitaji kuvua, anahitaji kuvikwa moyo mpya. Nami ninaomba Bwana Yesu, wewe ulikuja ulisema kwamba nimekuja kwa ajili ya kondoo zilizopotea, nimekuja kwa ajili ya walio wagonjwa ili waweze upona. Bwana, ninaomba Bwana Yesu, ninaomba katika muda na saa hii, kutana na watoto wako wanaofua mioyo hiyo, wanahitaji kuondoa mmea huo, basi wavike moyo mpya. Na angalia Bwana, ninajua uwezo wako, ninaamuru basi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, roho ambayo ni roho kahaba, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya hekalu ya Mungu. Achilia mama huyo, baba huyo, kijana huyo, achilia kabisa, piga kelele ukatoke, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya uzinzi, usharati, roho ya uvutaji wa banki, roho ya urefi, rata santorokotrika santorokotaka raka parakantorokotrikitaka sako, toka kwa jina la Yesu, achilia kabisa. Sina, hauna nafasi, hauna nafasi ndani ya mama huyo, hauna nafasi ndani ya kijana huyo. Hapo sio makao yako. Tumesikia hiyo ni hekalu ya Mungu, ni hekalu takatifu. Aga ukaondoke, achilia, toka kabisa roho ya ushirikina, achilia mama huyo, baba huyo, achilia binti huyo, achilia kijana huyo. Tika tako tako tako, tika tako tako tako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rika tako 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 tako, kamba zinakatika, minyororo inakatika, inakatika, inakatika. Pepo ya ushirikina inaondoka, pepo ya usharati inaondoka, pepo ya uongo inaondoka. Muda na saa hii, toka kwa jina la Yesu, inaondoka. Unakuwa huru, mtoto wa Mungu. Pokea katika muda na saa hii, na muda huyu na saa hii, ninaomba unyunyuziwe damu ya Yesu, ikanyunyuzie ndani ya moyo wako. Ninaomba damu yako Bwana Yesu ikaingie ndani ya mioyo ambao wamekuruhusu kuingiza, ambao wamekubali ukupokea, wamekubali upokea moyo mpya kuanzia muda na saa hii. Ninaomba Bwana Yesu akabize moyo mpya, ule moyo ambao ni moyo wa kutii, moyo wa kuheshimu, moyo wa maarifa na hekima, moyo wa furaha, moyo wa upendo, moyo wa kutambua matakwa yako, ukaingia ndani yao, ukaweza kuongoza. Tena wasiongozwe na kimwili, lakini waongozwe na Roho wako. Basi achilia Bwana, achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho wako pasantraka santroko trikata santriko tarakatrika tako tarakatriko tako. Damu ya Yesu nanyunyuzia. Pokea moyo mpya, pokea moyo wa utii, pokea moyo wa furaha, pokea moyo wa ujasiri, pokea moyo wa utulivu, pokea moyo wa kutambua matakwa ya Mungu. Parasanta, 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 uweze ufanye kazi ya Bwana, uweze kusimama imara, uweze kuendelesha kusimama imara. Asante Roho wa Mungu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi nakuletea wagonjwa, tazama waweka mikono yao, tazama walioweka wajawazito, walio wagonjwa wa makansa, wanahitaji waliohitaji amani, wagonjwa wote na wainua mikononi mwako Jehova, waliowekewa mikono, waliokuwa wameweka kwenye masikio yao, kwenye macho yao, kwenye mahali ambapo na kansa. Ninajua damu yake haitashindwa. Nina imani na damu yako Bwana Yesu, ambaye ilikuwa inapumulia kwenye mipira imekwisha. Ni wakati wa kupumua kama kawaida kwa pumzi uliyoweka ndani ya binadamu aliyokuwa amefungiwa mafua. Muda na saa ni shida kupumua. Ninaachilia damu yako Yesu, ekamwachilie aweze kupumua kwa damu yako Yesu Mesia. Ninaita damu, sio damu ya mnyama, si damu ya nguruwe, ya mbuzi au ya ng'ombe, ni damu yako Yesu. Pale ulipopigiliwa msalabani, ulipochomwa mkuki, kuna damu iliyochanganyika na maji iliyodondoka na ikadondoka muda na saa hii kwa ajili ya kuwaponya moyo na roho. Waponye moyo na mwili, waponye watoto wako, ikadondoke tena, ikadondoke tena. Inapodondoka inafanya kazi, inapodondoka idondoke kwa bure, inaponya, inatakasa. Ni damu yako Yesu Mesia. Santa rika santa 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 rika Kataroko trikata santo rikatakaroko siko santa raka santo rika santo rika santo. Damu ya Yesu kapite, ipite ndani ya ziwa lako, ipite ndani ya mafua yako, ipite ndani ya jisho lako, ipite ndani ya mguu wako pale kuna kivimbe. Uchawi unaachilia, uchawi unaachilia, unaachilia kwa jina la Yesu. Achilia, achilia. Asante Bwana Yesu, endelea kuachilia damu yako, endelea kuachilia damu yako. Kuna mbata tapika, kuna mbata toa kile chochote alichokuwa kimeza, kuna mbata tapika katika muda na saa hii. Pepe naachilia, pepe naachilia, pepe naachilia. Umeteseka muda mwingi, umeteseka mara nyingi, lakini tumbo yake kuwe sawa. Yale aliyokuwa ndani ya tumbo lako, mumeo ambao umepandwa na muda na saa inasema, ibilisi kilichopanda ndani ya mama huyo, ndani ya baba huyo, kijana huyo aliona maumivu, haseme tena, lakini muda na saa hii achilia tumbo lake, achilia tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu inaingia, damu ya Yesu inaingia juu ya tumbo yake, juu ya mtoto huyo, juu ya mama huyo mjamzito, juu ya baba huyo aliyo na maumivu ndani ya tumbo, au tumbo imevimba, lakini ninaachilia damu ya Yesu, damu yenye nguvu ikatengeneze. Kanta sirikata santo roko santa raka santo roko sirika santa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inatengeneza tumbo lako, inatengeneza kizazi chako, inatengeneza, inatengeneza. Endelea kuita damu ya Yesu, inaponya, inafungua, inaponya vidonda vya tumbo, inaponya kansa hiyo, inaponya ukimwi huyo, inatakasa damu yako. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawaombea walio katika ndoa, waliohitaji amani, wanaolia kwa ajili ya watoto wao. Bwana, usinyamanze kimya. Wewe ndio wa amani unaoleta furaha. Furaha tuliyoambiwa tumeisikia neno lako. Wewe unaleta furaha, unaleta uhai, unaleta na baraka. Bwana, achilia amani ndani ya ndoa hiyo, mama huyo, baba huyo anahitaji amani ndani ya familia yake. Bwana, amani inatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaifunga mlango wako shetani, ondoka kama pepo ya kutenganisha, pepo ya maharibifu. Achilia nyumba hiyo, achilia nyumba hiyo, usione tena mlango wa nyumba hiyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka amani, ninatamka amani. Damu ya Yesu kanene mema juu ya familia yake baba, juu ya familia yake mama. Amani waweze kupatikana, watoto washirikiane, watoto washirikiane. Saidia nao wanahitaji uchumi, wanahitaji uchumi ndani ya biashara zao. Wasaidie ukawainue tena, wajue waliokutegemea, waliokuanzisha. Bwana ukaongoze na wawezeshe, ili utukufu na heshima ikurudilie. Waliokuweka nafasi ya kwanza, na wasaidie na mambo yao yote. Bwana shughulika kila mmoja. Wanahitaji kazi, wanahitaji huduma, wanahitaji utumikia vema, wanahitaji kile chochote unachohitaji, kilio na mapenzi yako, uachilie, uachilie kwa jina la mwanako Yesu Kristo, kwa jina la mwanako Yesu Kristo, kwa jina la mwanako Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Roho wa Mungu, asante Jehova Jire. Basi nasema asante kwa wale ambao umewaponya, kwa wale ambao utawafungua, kwa wale utakawasaidia, utajibu mahitaji yao, utakutana na mahitaji yao. Bwana, naomba kawalinde, lakini wale wote waliosafiri, wanaosafiri wote wasafiri kwa amani, ukafunga vifo vya ghafla juu ya watumishi wako na watoto wako. Baba, ninaomba yote, naamini kwamba utukufu na heshima tazidi kurudilia wewe. Yote heshima na utukufu na shukurani vikurudilie Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nasi baraka zako zizidi kutumiminikia kama maji. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtoto wa Mungu, nakutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema. Kubali kupokea na kusema amen kwa yale ambayo unayopokea Mungu anakutendea. Usinyamaze kimya. Unaweza kutuma message au shuhudia mahali ulipo yale Kristo aliyokutendea. Usinyamaze kimya. Unavyoshuhudia yale anakutendea, unainuka nawe katika imani. Shuhudia, unaweza kuona ni kidogo, lakini sio kidogo mbele za Mwenyezi Mungu, na kinainua imani ya watu wengine. Na shetani analia, anaona Mungu anazidi kutenda kazi. Nakutakia kila heri na ujue kwamba Mungu anakupenda, lakini na mimi ninakupenda. Kwa heri, tutazidi Mungu akipenda siku ya kesho.
Amina.